Karibuni sana siku ya leo, iliyo njema sana, siku iliyo kuu sana, siku anatupenda sote. Karibuni sana. Tusali kwa pamoja tukinena: Ee Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakuasante kwa ajili ya siku hii iliyo njema. Tunakuasante kwa ajili ya pumzi ulizotubarikia. Umetupumulia wewe pekee pumzi za uzima, ili ya kwamba kwa pumzi za uzima tuweze kuwa na uhai mpya, tuweze kuwa na maisha mapya. Na hakika tumetembea katika safari ya maisha yetu mpaka sasa ni kwa pumzi zako pekee. Wewe pekee, e Mungu, ruhusu Roho wako Mtakatifu, Roho Cres Masiah, aje ndani yetu, atupe kutafakari kwa pamoja, na hivyo anavyotuweka katika tafakari, anafungua njia zetu, anafungua kila mfumo wetu, anafungua kila kusudio uliloliweka wewe uliye pumzi wa mbinguni. Njoo kwa wingi ndani yetu, njoo kwa wingi ndani yetu. Leo tutafakari kwa pamoja nini maana ya Cres Masiah. Tumeisikia Cres Masiah, tunaisoma Cres Masiah, lakini leo tutafakari zaidi Cres Masiah ni nini. Tunapotafakari Cres Masiah ni nini, maana pata kibali zaidi mbele za Mungu kutumia neno hili na likazaa matunda. Haitupasi kutumia tusichokijua, lazima tutumie tunachokijua. Lakini katika neno Cres Masiah kuna maneno mawili, kuna neno Kresi na kuna neno Masia. Kwa hiyo tutatafakari moja baada ya jingine, kisha tutaona maana ya jumla kwa ufupi wa siku ya leo. Cres Masiah, maana ya Kres, ile neno Kresi katika Cres Masiah, neno Kres maana yake ni nguvu kuu na uweza mkuu wa Mungu Muumba. Kumbe neno Kresi si mtu, si mwanadamu, bali ni ile nguvu ya Mungu, ni ule uweza wa Mungu Muumba ambao yeye mwenyewe anatupokeza ndani yetu, anatupokeza nguvu yake. Tunapopokea neno Kres, maana yake tunapokea nguvu ya Mungu, tunapokea uweza mkuu wa Mungu Muumba. Hivyo Mungu ameiachilia nguvu yake kuu ili wote tunaopokea Cres Masiah tuwe na hiyo nguvu yake kuu. Ameuachilia uweza wake mkuu ili wote tunaopokea tufanyike kuwa huo uweza. Manake nini? Duniani watu wengi wana nguvu ya Mungu, lakini nguvu peke yake haiwezi kutenda pasipokuwa na uweza wa kutenda. Kumbe Mungu ameifanya nguvu yake, akaufanya uweza wake ndani ya neno Kres, ili tunapopokea tupokee nguvu na uweza ulio wake yeye mwenyewe. Lakini hiyo nguvu na uweza ni ile inayorejesha uhuru wa utawala wa mtu na umiliki wa mtu na uzima wa mtu. Maana yake nini? Maana yake ninapoita Kres, ninaita nguvu ya Mungu, ninaita uweza wa Mungu unaonirejeshea uhuru wangu wa kutawala.
Maanake toka nilipoumbwa nawe ulipoumbwa, uliumbwa ukiwa ni mtawala, uliumbwa ukiwa ni mmiliki, tena uliumbwa ukiwa katika uzima. Walakini kadiri ya tuishivyo duniani, ile nguvu na uweza wa utawala tumeupoteza, umepoteza. Ile nguvu na uweza ya miliki umepoteza, lakini hata ule uzima ulio ni umepoteza. Kwa hiyo Mungu anakuhitaji uipokee nguvu yake mpya, anahitaji upokee uweza wake ili urejeshe ule uhuru aliokupa toka kuumbwa kwako, ule uhuru aliyokutuma uishi katika huo uhuru, ili utoke katika utumwa, ili utoke katika vifungo, ili utoke katika mahangaiko, uanze kuwa huru. Wala wa akili ya mwanadamu. Maana unapopokea Cres, akili yako inaanza kuwa huru, akili yako inaanza kutambua mambo, lakini ufahamu wako unaongezeka. Ili uweze kuwa huru, lazima uwe na ufahamu uliozidi ufahamu wa vile vilivyokutawala. Lakini ili uweze kuwa huru, fikra zako zinahuishwa kwa nguvu mpya, zinahuishwa kwa uweza mpya. Unapokea fikra zinazotawala, fikra zinazotenda kazi za utawala ulizokusudiwa na Mungu uzitende. Lakini pia unapokea ile nguvu ya umiliki, nguvu yako ya umiliki. Yawezekana unafanya biashara, lakini nguvu ya kumiliki biashara yako haipo mikononi mwako. Ndiyo maana unakuta unapata mihangaiko, unafanya kazi, unafanya kazi, lakini hauoni unachokimiliki. Lakini unaweza ukawa unamiliki, lakini nguvu unayotumia kumiliki sio ile nguvu ya wema. Kwa hiyo utamiliki utajiri, lakini baada ya muda utajiri utaporomoka. Kwa nini? Kwa sababu nguvu unayotumia sio ile nguvu ya Mungu aliyokusudia uwe nayo. Lakini hii nguvu inarejesha uhuru unaokupa uzima. Maanake inakurejeshea ule ukamilifu wako, inakurejeshea ule utimilifu wako mbele za Mungu. Kumbe mpaka hapo tunajua unapotamka neno Cres, hautamki juu ya habari ya mtu mmoja labda mwenye umbo fulani, hautamki juu ya habari ya dini fulani, unatamka habari ya nguvu na uweza. Na hiyo nguvu na uweza ndiyo hasa Mungu anahitaji iwe ndani yako. Inapokuwa ndani yako, maana yake na wewe unafanyika kwa hiyo nguvu, unafanyika kuwa huo uweza ndani ya Mungu muumba. Lakini pia Cres maana yake ni umba. Umba maana yake ni nini? Maana yake ile nguvu na uweza unaopewa unakupa kuumba jambo, kuumba maisha yako, kuumba fikra zako, kuumba hisia zinazoleta mafanikio, kuumba msukumo wa ndani yako, ule msukumo ulio na wema, kuumba uvumbuzi wa ndani yako. Maanake Cres inakuja ndani yako ikiwa ni umba wa Mungu, inakuja ndani yako ikiwa ni ule uumba wa Mungu mwenyewe, ili na wewe ufanyike kuwa ule uumba, uanze kuumba pamoja na Mungu. Kwa hiyo unapopokea Cres, maana yake umepokea uumba wa Mungu, na unapopokea uumba wa Mungu umepokea kuumba pamoja na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Lakini pia ndani ya neno Cres Masia kuna neno Masia. Nini ambacho Mungu anatupa tafsiri ya Masia katika ramani hai takatifu yake? Anatuambia Masia maana yake ni umbika. Umbika. Pale tumeona Cres ni umba, Masia ni umbika. Maana yake umba, umbika. Kumbe umbika hasa maana yake ni nini? Umbika maana yake ni tokea hivyo ilivyokusudiwa iwe na dumu hivyo ilivyokusudiwa iwe. Maana yake nini? Maana yake Mungu anapotenda jambo amelikusudia hilo jambo liwe kwa namna gani, liwe kwa sifa gani.
litokee kwa sifa gani. Alipokukusudia wewe, maanake alianza kukuumba kisha ukaumbika, maanake ukawa hivyo ambavyo Mungu amekusudia uwe. Kwa hiyo ili neno Masia hasa linazungumza juu ya habari ya ile nguvu na ule uweza unaofanya jambo litokee hivyo lilivyokusudiwa katika wema na mema ya mbinguni, tena lipate kudumu zaidi hivyo ambavyo Mungu amekusudia. Kumbe unapopokea Masia ndani yako, maana yake umepokea nguvu, umepokea uweza unaokupa kuumba jambo litokee hivyo ulivyokusudia. Unaumba biashara yako itokee ulivyokusudia. Unaumba ndoa yako itokee ulivyokusudia. Unaumba pamoja na Mungu afya yako, viungo vya mwili vitokee vikifanya kazi hivyo ilivyokusudiwa na Mungu muumba wetu. Lakini ndani ya neno Masia kuna maneno pale ndani, kuna neno linaitwa sia. Lazima ujue maana ya hili neno ili uweze kupata zile funguo, kupata ile siri aliyoificha Mungu ndani ya neno Masia. Ndani ya neno sia, sia hasa maana yake nini? Ukichukua ile Masia kuna ma, lakini kuna neno sia. Sia maana yake ni iliyo uungu katika kuumba, nayo ni nguvu, matokeo mema makuu katika vyote milele. Kwa hiyo tunaona Masia maana yake ni umbika, lakini ili kitu kiumbike maana yake kunayo nguvu ya uumba ndani yake, kunayo uungu wa Mungu ndani yake, na huo uungu wa Mungu katika uumba wake ndio unaozaa matokeo mema makuu, ndio unaozaa afya njema ambayo unahitaji, ndio unaozaa lile ulilokusudia litokee. Kumbe ninapoita Masia lazima nijue ninaita nini. Masia ndani yake ni sia, nayo sia ni iliyo Mungu katika uumba, na ni nguvu, matokeo mema makuu katika vyote milele. Lakini ndani ya hilo neno sia pia kuna siri ya Mungu ambayo ameiweka pale, nayo hiyo siri ya Mungu ni neno tume. Nayo tume maana yake ni yenye amri, agizo juu ya vyote kutoka kwa Mungu muumba wa vyote. Kwa hiyo tunaona ninapotamka Masia, maanake ninatamka amri, ninatamka agizo juu ya vyote kutoka kwa Mungu muumba. Kwa hiyo Mungu ameweka agizo lake ndani ya neno Masia, ameweka amri zake ndani ya neno Masia, ameweka agizo lake ndani ya neno Masia, ili wewe unapopokea ndani yako, maana yake umepokea lile agizo la Mungu, maana yake umepokea amri, na unapopokea ile amri, maana yake wewe ndio unafanyika kuwa ile amri. Unapofanyika kuwa ile amri, unapofanyika kuwa lile agizo, maana yake nini? Utatenda hivyo ilivyoandikwa kutenda, utatenda hivyo lile neno lilivyoandikwa kutenda. Kumbe mpaka hapo unazidi kufunuliwa upeo wako ya kwamba Masia sio mtu mwanadamu, bali Masia ni ile nguvu inayoumba ikatokea, ni umbika, maana yake tokea hivyo ulivyo, maana yake kile unachokihitaji kinatokea hivyo ulivyo. Na kuthibitisha hilo, Mungu ameweka siri ya lile neno Masia, akanena sia maana yake ni uungu katika umba, yaani ni nguvu, matokeo mema makuu vyote katika vyote milele. Kwa hii ni nguvu iliyotawala inayozaa matokeo mema makuu. Kama wewe ni mgonjwa, maana yake ukipokea neno Masia, ukimpokea Masia ndani yako, maana yake tayari umepokea ile nguvu inayokupa matokeo mema ambayo ni afya njema. Lakini ndani ya hiyo, ili hiyo afya njema itokee, maana yake kuna agizo la Mungu ndani ya hiyo sia, kuna amri ya Mungu, na amri ya Mungu ni uzima, amri ya Mungu ni afya njema, amri ya Mungu ni mafanikio kwenye hiyo sia, amri ya Mungu ni kuwa huru, Amri ya Mungu ni kutenda kazi za Mungu. Kwa hiyo ndani ya hilo neno sia tunaona tunapokea iliyo agizo la Mungu, tunapokea iliyo kusudio la Mungu ili tufanyike kuwa kusudio la Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, teule wa Mungu, unapoita Krismasia lazima ujue unaita nguvu, unaita uweza wa Mungu unaumba vikapata kuumbika. Haumuiti mtu mwanadamu, haumuiti mwenye mwili wa nyama, hapana. Unapopokea Krismasia ikawa ndani yako, nini kinatokea? Maanake wewe Krismasia imekuja ikiwa ni nguvu, amekuja ikiwa ni uweza unaoumba ikatokea. Maanake ndani yako unapokea mabadiliko, unapokea mageuzi, unapokea mapinduzi, unatokea wewe uliye Krismasia. Unapotokea wewe uliye Krismasia, maanake unatokea wewe mwenye nguvu na uweza unaoumba jambo likatokea, unaoamuru jambo likatokea. Wewe ambaye una uhuru wa kweli, uhuru wa kweli wa kifikra, uhuru wa kweli wa kiroho, uhuru wa kweli wa kimawazo, uhuru wa kweli wa kihisia, uhuru wa kweli unaoenea katika kukupa kutawala na kumiliki hivyo ulivyokusudiwa na Mungu uwe. Kwa hiyo wana wa Mungu na wateule wa Mungu, tunapotamka Krismasia ni lazima ujue unatamka nini, ili usitamke tu jambo ambalo hulijui. Unapotamka jambo usilolijua, maana yake hauwezi kuipokea nguvu ile itokayo kwenye lile neno. Kwa hiyo huu ni wakati wa wewe kupokea Krismasia, neno la Mungu. Si wakati wa kukimbizana na mwili, kwa maana wewe ndiwe unayehitajika kupokea Krismasia kisha uwe Krismasia. Manake uwe nguvu na uweza unaoumba ikatokea hivyo ilivyokusudiwa iwe na Mungu muumba. Manake uwe na nguvu na uweza wa kuumba pamoja na Mungu. Manake wewe uwe umba umbika wa Mungu. Kinywa chako kiumbe, moyo wako uumbe yaliyo mema na mema yatokee. Akili yako iumbe, hisia zako ziumbe kilicho chema na chema kitokee. Na hii ni nguvu ya wema, maana yake ni nguvu inayosambaratisha yasiyo mema. Kwa hiyo haiwezi kutumika kwa jambo lolote lililo la uovu, jambo lolote lililo kinyume na mpango wa Mungu, bali inatumika tu kwenye jambo lililo katika mpango wa Mungu. Area Christ mwana wa Mungu. Nitarudia tena ya kwamba Krismasia ni nguvu, ni uweza unaoumba vikaumbika. Ni nguvu na uweza unaoumba ikatokea hivyo ilivyokusudiwa na Mungu. Ni nguvu inayokupa uhuru wewe, ni nguvu inayokupa uweza wewe wa kujiombea wewe mwenyewe na kujiponya, wa kufungua moyo wako na kujifungua wewe mwenyewe, wa kufungua nafsi yako, wa kufungua nyota yako iliyochafuliwa. Ni nguvu inayokutenga na nguvu bandia za uovu. Ni nguvu inayokukomboa kutoka katika makucha ya utesi, kutoka katika makucha ya shetani, kutoka katika makucha ya waovu na watesi na maadui wote. Ni nguvu zaidi ya nguvu, ni uweza zaidi ya uweza ambao ukiupokea ndani yako hakuna mchawi atakayekutikisa, hakuna pepo atakayekusogelea, hakuna magumu yatakayokuzonga kwenye maisha yako, kwa maana unayo amri inayoamuru na unavyoamuru inaumbika. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji zaidi tuiite nguvu yake, tuite uweza wake, kisha ile nguvu na uweza ijae ndani ya roho yetu, ili roho yetu apokee nguvu na uweza wa kujitawala, wa kujimiliki na wa kuwa katika uzima. Kisha roho yetu aifurishe, maanake ile nguvu na uweza ufurike, ile mamlaka ya utawala ifurike, ibubujike kama mikondo ya mito itengenezavyo kutoka kwenye chemichemi, iulishe moyo, moyo uanze kula kutoka katika roho, uwe na nguvu. Hiyo nguvu ya moyo ikalishe hisia zako, ikalishe mawazo yako, ikalishe fikra zako, nayo ikamlishe akili wako, ili akili wako aanze kupokea utambuzi mpya, aanze kuona mambo mapya, aanze kuona maisha mapya, aanze kuwa na msukumo mpya, ili utoke katika bonde la mahangaiko, utoke katika bonde la mateka, utoke katika bonde la giza, utoke katika bonde la mahangaiko. Area Christmas. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu leo anatuhitaji tuijue nini maana ya Krismasia, kwa maana ya neno moja moja pale ndani Krismasia, lile neno Kres ujue maana yake na Masia ujue maana yake. Area Krismasia. Kwa hiyo maadamu umeshajua maana yake, utatamka kama ninavyotamka kwa kunifuatisha, ili Krismasia aliye nguvu na uweza atokee ndani yako akiwa ni wewe mwenyewe. Na tunene Krismasia, nguvu na uweza wa Mungu unayoumba ikatokea, njoo ndani yangu, ndani ya roho wangu, nijaze nguvu, nijaze uweza, nijaze nguvu, nijaze uweza, nguvu inayonipa kuumba vikaumbika, vilivyo vyema na yaliyo mema. Krismasia, nguvu na uweza wa Mungu, jaa kwa wingi zaidi rohoni mwangu, na hivyo unavyojaa roho wangu, ninapokea roho wangu, pokea nguvu, pokea uweza, na uwe hiyo nguvu na uwe huo uweza. E Mungu muumba wangu, umenipokeza nguvu rohoni mwangu, nguvu yako na uweza wako Krismasia. Nipe kwa kibali chako, mimi roho wako, nitokee nikiwa nguvu yako, nitokee nikiwa uweza wako Krismasia, ili ninapotamka Krismasia yote yawe sawa, hivyo ulivyokusudia wewe muumba wangu. Moyo wangu pokea nguvu, pokea uweza Krismasia, na uwe nguvu na uweza Krismasia. Krismasia, enea katika mwili wangu, nijaze nguvu kila kiungo, nijaze uweza kila kiungo, hivyo nilivyokusudiwa na Mungu niwe, nipe nitokee, nitokee nikiwa nguvu nyingi, nitokee nikiwa uweza mwingi, uweza unayoshinda yote, uweza unaoshinda yote, uweza unaoshinda yote.
CRES Masiah, nguvu na uweza wa Mungu unayeumba vikaumbika, fanya kinywa changu kiumbe viumbike, fanya sauti yangu iwe sauti nguvu, iwe sauti uweza inayoumba vikaumbika. Fanya kila kiungo cha mwili kiwe kiungo nguvu, kiwe kiungo uweza, niumbe kiumbike. Ninakuasante e Mungu muumba wangu, kwa nguvu CRES Masiah, kwa uweza CRES Masiah, ninatamka maisha yangu umbika upya, ninatamka nyota yangu umbika upya, ninatamka afya yangu umbika upya, ninatamka nguvu yangu umbika upya, miliki yangu umbika upya, tawala yangu umbika upya. Niwe huru kwa nguvu CRES Masiah, niwe huru kwa uweza CRES Masiah. CRES Masiah, nguvu na uweza wa Mungu, tembelea biashara yangu, tembelea kazi yangu, jaza nguvu, jaza uweza, na ili ya kwamba isonge mbele, nikiimiliki, nikiitawala kwa uhuru wa kweli. E Mungu muumba wangu, ninakuasante kwa nguvu na uweza wako. Usiku wangu na uwe mwema, uwe amani, uwe furaha, uwe raha, uwe shangwe. Na siku yangu iliyo kesho ninaiita sasa iwe siku nguvu, iwe siku uweza, CRES Masiah, iliyo njema, iliyo huru, iliyo matokeo mema makuu. Ninakuasante e Mungu muumba wangu, katika jina CRES Masiah. Eri ya CRES Masiah.